Kwa taarifa mbalimbali za michezo na burudani, endelea kuwa nasi Semaji la CAF TV, kituo chako bora kwa habari za kimichezo pamoja na burudani tunazokuletea kila siku na kila wakati. Karibu tena mwanamichezo na mdau wa soka katika channel yako pendwa kabisa ya Semaji la CAF TV, kituo chako bora kwa habari za michezo pamoja na burudani. Moja kwa moja siku hii ya leo tukaangazie katika kikosi cha Simba Sports Club ambacho kipo katika mbio za kumaliza ligi ya NBC Premier League ili kujiandaa na msimu ujao. Klabu ya Simba na uongozi wake kwa ujumla tayari umeanza maandalizi ya msimu ujao kwa kutafuta wachezaji wenye ubora mkubwa na uwezo mkubwa ambao wataweza kuja kuitumikia klabu hiyo katika msimu ujao, hasa wachezaji wenye uwezo wa kujituma. Lakini pia klabu hiyo hiyo ya Simba kwa sasa inahitaji kocha mwingine ambaye ni kocha mpya atakayeweza kuja kuiongoza timu hiyo kulingana na kuachana na kocha wake aliyekuwa akiitwa Abdelhak Benchikha aliyeondoka na kuiacha timu mikononi mwa kocha Mgunda ama Juma Mgunda ambaye ni mzawa wa nchi ya Tanzania. Moja kwa moja kwa tetesi mbalimbali ni kwamba kikosi cha Simba Sports Club kwa sasa kinawamendea nyota baadhi barani Afrika lakini pia na nje ya Afrika. Nyota wa kwanza kabisa anakwenda kwa jina la Mudau anayetokea katika klabu ya Mamelodi Sundowns. Mchezaji huyu anakipiga katika beki ya kushoto pamoja na beki ya kulia, lakini pia na uwezo mkubwa wa kukaa na mali mguuni. Hivyo basi kikosi cha Simba kwa sasa kimejiandaa kupokea saini ya mchezaji huyo. Lakini pia mchezaji mwingine ni golikipa wa timu ya Amazulu anayekwenda kwa jina la Lesu Oloveli. Kipa huyo ni kipa mwenye uwezo mkubwa na ni kipa mwenye status kubwa katika ligi ya South Africa. Amefanya makubwa na hivyo basi kikosi cha Simba Sports Club na uongozi wake kwa pamoja umeweza kuenda katika timu hiyo na kuweza kusaka saini ya mchezaji huyo. Endapo wataweza kufanikiwa, kikosi cha Simba Sports Club kitaundwa na makipa wa nne hivi akiwemo Aishi Manula, Ali Salim, akiwepo Ayub Lakred pamoja na Abeli. Lakini pia kikosi cha Simba Sports Club kimeweza kwenda kabisa katika klabu ya Kaizer Chiefs na kwenda kutafuta saini ya mchezaji katika klabu hiyo, mchezaji anayekwenda kwa jina la Ratomo. Hivyo basi kikosi cha Simba Sports Club na uongozi wake wameweza kutuma ofa kwa mchezaji huyo katika kikosi cha Amakhosi ama Coast Nation kutokea huko South Africa, Kaizer Chiefs. Lakini pia kikosi cha Simba kimeweza ama uongozi wa Simba umeweza kutuma ofa katika nchi mbalimbali na vilabu mbalimbali, hasa katika klabu ya huko nchini Ivory Coast, lakini pia klabu mbalimbali za kutokea nchini Botswana. Yote hayo ni kutaka wachezaji katika nchi hizo na katika vilabu vya nchi hizo. Lakini kubwa zaidi ni kwamba kikosi cha Simba Sports Club kwa sasa kimeweza kutuma ofa kwa kocha Ibenge ama Florent Ibenge raia wa Kongo, ili aweze kuja kuitumikia klabu ya Simba Sports Club na kuiongoza kama kocha mkuu. Hivyo basi ni mategemeo makubwa ya watu waliokuwa wengi na wapenzi wa Simba Sports Club kujua kuwa kikosi chao kwa sasa kinaendelea kutafuta wachezaji ambao wataweza kuja kuisaidia timu hiyo katika michuano mbalimbali ikiwemo ligi ya mabingwa barani Afrika, lakini pia na AFL ama African Football League pamoja na CAF Confederation Cup. Hivyo hivyo kwa kocha atakayeweza kuiongoza timu hiyo, wanaomba aweze kuwa ni kocha mwenye uwezo mkubwa, kwa sababu mashabiki wanatamani kupata kocha ambaye ana status kubwa katika bara la Afrika. Asante kwa muda wako na utazamaji wako katika channel yako pendwa kabisa ya Semaji la CAF TV, lakini pia usahau kusubscribe ili uendelee kuwa wa kwanza kupata taarifa zetu za kimichezo pamoja na burudani.